Leo nataka nikukumbushe hadithi moja ambayo iko kwenye Biblia na ni ya kweli. Kipindi kauli imetoka kule Misri kwamba watoto wote wa kiume wauawe, mama yake Musa alimuokoa mtoto wake, akamtengenezea kangalawa, akamtupa katika kabwawa fulani. Sasa pale Musa akawa anaelea elea pale kwenye kasafina fulani hivi. Sasa yule mtoto wa mfalme anakuja kuoga, anamkuta yule mtoto anaelea, anampenda kwa sababu ya vile ambavyo alivyo. Lakini mbaya zaidi mtoto wa mfalme anashindwa kutoka nje na kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo liko juu ya Musa. Anaenda kwa babake na anamuomba kumlea yule mtoto. Sasa kinachotokea kwamba Musa analelewa na mama yake tena kwa kumtafuta mwanamke ambaye anahitajika kumnyonyesha yule mtu. Kusudi la Mungu ni ngumu sana kulipoteza. Kusudi la Mungu ni ngumu sana kulitupa. Mwanamke, mthamini sana mtoto ambaye umejaliwa. Mama, mtunze sana huyo mtoto. Unamuona mamake Musa anavyofanya juhudi kumwokoa mwanaye. Mara ngapi wewe unaweza ukawa umepewa watoto alafu ukawatupa, ukashindwa kuwalea? Watengenezee ngalawa. Ngalawa inaweza kama maarifa na kitu kingine chochote kile. MC Kakatiba Official, The Gold Voice.